Unaenda wapi? Eti unanitishia polisi. Nenda kwa polisi. Nenda. Polisi simeumbia watu na watu wenyewe ndo kama sisi kina Kichenjede. Sikia nikwambie wewe mama, mimi nisinge kuingia maungoni kama usingefuata anga zangu. Wewe uliingia kwenye 18 zangu ukajaa na mimi nikamalizana na wewe. Kilanga chako mwenyewe.
Wewe. Unaongea tu. Ukipelekwa polisi tena atakutoa. Au unataka kunisumbua mimi hapa? Sikiza nikwambie mkubwa mwenzangu. Wewe mkaushie. Dogo najua kazingua, lakini ukazingua kwa sababu ya nini? Umetokana na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umezingua. Yaani wewe baada ya kumuona katika harakati zake utakiwa ukaushe. Lakini ukawa tena wewe kama vile mwanao tabia anaolewa yani. Kila unayemkutana naye, wewe kichenchede hivi kichenchede, ndio maana mtoto kazingua. Umeona? Mtoto kamind ulichokifanya ndio maana akafanya hivyo. Lakini yote ya yote, mkubwa mwenzangu ni stili. Umeona? Wewe kausha. Haina haja kwenda polisi wala nini. Tutamalizana mimi na wewe.
Sawa, mimi nimekusikiliza wewe mkubwa mwenzangu. La sivyo huyu mimi mbona ningempeleka polisi?
Mbona bi mkubwa unabwata tu? Mimi si huyo hapa, nipeleke polisi. Mbona vitendo hafifu, maneno mengi? Nipeleke kwa polisi, nipeleke sasa.
Alafu wewe takutia vichwa wewe. Yaani mimi nakutetea hapa afu bado unachonga chonga tu. Wewe nisikiza mkubwa mwenzangu. Mimi nitatia maguma home pale. Tutaongea kiutu uzima, tutamaliza. Nikaushia rafiki yangu.
Kusikiliza wewe tu mkubwa mwenzangu. La sivyo
mimi nitakuja hapa. Kwani ulimpiga wapi wewe?
Yule nilimwotea, yani niliminya hapa kooni. Kwanza nitaka nishangae, mbona kama uko upande wake wakati mimi hapa mara nyingi unanipaga malalamiko yake. Mama tabia mbea, mama tabia mnafiki. Kumbe pale kwa cheza naye tu unamuongopea ila kwa upande wa mwanao. Hapo ndo ninapokupendea mamangu.
Na hoja mpige wewe. Anakuja anatembea na miguu yake vile. Yule angekuwa anakuja na magongo hapa.
Bi mkubwa yule dili na juu, ungedili na chini. Yule alikuwa anachechemea. Kuna moja yule nilimuotea ngii. Sijui unanielewa? Yaani yule ashukuru Mungu utu uzima wake umembeba. Angekuwa kijana yule, hapo ningecheza naye mpaka asubuhi. Kama unavyonijua mwanao, sijapoa sijaboa.
Siku nyingine unakamata ile pua ile. Peleka kushoto.
Ila wewe mbaya unataka anze kuita mama kipua akiongea.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli.
Ganda ameimba tu kibao Rayvanny kidonge, lakini we aliwafunika mdogo wangu mmoja tu Da Crazy, mtoto wa support ushenzi, unasikia Ganda remix kuba mbinyo.
Bata wewe nimekuona. We baba wewe nakutafuta. Nia na mazumuni ni hii. Mimi nimemletea mwanangu pale, nimemleta kabisa kwa mapenzi yangu kama mzazi. Na nyinyi kama familia yake. Sijamleta mwanangu ili aje afinywe. Mumeanza kumfinya mtoto hajamaliza hata wiki. Anafinywa, apewe chakula kwa wakati. Nikaona kama mzazi uchungu umenishika, acha nimfuate mwanangu nimrudishe nyumbani kwangu. Nimefika pale, huyo sijui shangazi yake nyamdomo kama filimbi yule chikichenchede, kaniwashia moto, kaongea sana, sitaka kubishana naye kabisa. Nikaamua niondoke zangu. Hajanipa mtoto wangu. Sasa namtaka mwanangu leo hii niondoke naye nyumbani kwangu. Namtaka mwanangu, nikiongea namtaka mwanangu, sijui unanielewa?
Nisikilize nikwambie dadake M Special. Mwanangu yule si unajua zile. Na mpaka ukikisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni sogodo, ujue siku vichi. Napema kushoto alafu nafikia kulia. Sawa sawa. Wewe unasema kwamba mwanao sijui nini, sijui nini, mimi niko naye hapa. Umenikuta niko naye namvutisha Samsingi? Umenikuta? Alafu unasema kwamba mwanao anafinywa. Oya, unafomlea wewe mwanao ujue ni tofauti na sisi familia yetu jinsi ambavyo tunamlea yule pale mtoto. Wewe leo hii kumfinya tu unalalamika kiasi hicho. Tungemkamata, tungempiga, tungemning'iniza miguu juu, kichwa chini, alafu tungesema kwamba sisi tunamtesa. Sasa na taarifa hizo hapo unajua nini? Baba yake yupo, mpelekee baba yake, ninavyokuambia nini wewe?
Hapo hapo kwa baba yake. Nimekutafuta wewe, hata wewe pia ni baba yake. Alafu wewe unajua nitakupatia wapi? Yule babake hata ofisi anayofanyia kazi mimi sijui. Na sijui ana kazi gani, na sijui ofisi yake iko sehemu gani. Kiufupi namtaka mwanangu. Yaani namtaka mwanangu sasa hivi.
Yaani kama ndio yule ulikuwa unaongea na brother wangu, unajua yule pale libwege yule yeye na moyo yule. Hakuna kile kilichoharibika. Sema nini? Yaani mimi naona kama unatonga maji katika kinu. Ninavyokuambia cha ajabu nini hapo usikae, ufutika na maisha yako.
Yaani unamaanisha kunifukuza mie? Eh? Hivyo MC, yaani hata heshima huna eh? Kuniheshimu mimi kama mke wa kakako huna kabisa.
Hatari Mungu wangu. Hivi familia yenu ni irresponsable? Eh? Hamna hata akili ya kuleta familia. Yaani baba misele, mama misele, yani nyinyi sijui niwaelewaje. Au nikuulize kidogo jamani. Au nyewe mmerogwa eh? Mmetupiwa laana eh? Mna mkosi kwenye familia yenu eh? Ni kweli bijingi jingi.
Unanitafuta la roho wewe. Naomba unielewe na unisikilize vizuri sawa sawa. Na kuheshimu kwa sababu wewe ni tamu ya kaka yangu. Na usinisababishe nikakubadilisha muonekano wako, nikapoteza reception ambayo uko nayo sawa sawa. Kwa sababu mlango unathaminiwa, lakini kinachofungua mlango ni kitasa na funguo. Futika. Nimekwambia futika kuba mbinyo. Shangaa nini sasa? Futika wewe.
Hata kama namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Kuba baba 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 fiele. Unaambiwa kabisa futika, unakuja kuleta ushangingi hapa. Sasa zako tumekaa maskani nini, tuna feeling meditation about that, about which important imperials. Chance.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama.
Jamani, mimi nimeona hapa haina haja kumsubiri mtu ambaye hayupo. Inabidi tu kikao kianze. Maanake mimi sielewi. Naona kuna kibaba kimeng'ang'ania ndani kwangu, alafu hata sielewi kinatokea wapi. Kama vipi kikao kianze ili tujue nini kinaendelea.
Mama bwana, sasa unakiona kibaba hujui kimetoka wapi? Si wenyewe ndio mmechelewesha hili jambo. Mimi nilikuwa nasema habari ya kikao kwa ajili yako kwa kibaba ambacho wewe umekiona. Kwa kama mimi ningetisha kikao mapema, wala usingepata shida ya kujiuliza kwamba hiki kibaba ni kimtu gani. Ni hivi mamangu, iko kikao ndio kilikuwa kinamhusu huyo huyo kibaba ambaye ndio huyo kipenzi changu. Mama, ile siku ambayo uliniambia nisile mpaka nichangie, ukaniona asubuhi nimerudi nimetoka kulala nje, nililala kwa huyu kaka. Akanunulia chakula nikala nikashiba, mengine hayo achana nayo. Kwa mamangu unavyomuona huyu kijana, sura sio roho. Ana roho nzuri huyu mama, ni mkarimu, ni mtu wa Mungu kabisa. Kwa mimi mamangu, kutokana na yote alionifanyia mema, nikasema kwa nini mimi nimtupe? Hapa ana mitihani yake. Huyu bwana sasa hivi hana pakula, hana pakulala, hana kazi. Mimi nikasema kwa kuwa pale nyumba ya familia na kila mtu ana chumba chake, mpenzi wangu hutopata shida ikiwa mimi nipo hai. Mimi nitaenda pale, nitaongelesha pale nyumbani ili waweze kukaa pale. Kwa ndo maana mamangu nimekuja naye hapa kipenzi changu Ali, wenyewe tukae zetu pale, maana upweke nao unaboa.
Wewe kwanza unacheka cheka, unacheka cheka nini? Alafu unachamba umbea tu kichenchede. Eh? Wewe kumleta bisho huyo hapo wakati unajua kabisa kwamba matoza hapo na bifu na widi. Masela hawezi kuishi na sisi hao. Unamleta vipi? Yaani unamleta mwisho wa picha uingie naye magetoni, akuta tap screen, ashegue shegu au sio? Alafu milio tu. Na unajua kabisa kwamba nyumba haina simbodi nyumba yetu kichenchede. Unataka kutuzalilisha sasa tukiwa kama kaka zako, si ndio? Oya. Hainaga mjomba fagio hapa. Unacheza unapochezaga.
Kwanza mimi nikupe pole na nikupe hongera. Ah, umejua kumlea dada yetu. Sisi tukimfukuza tunamfundisha, wewe unaenda kumpa raha, anakula. Ah, hongera sana. Ila mimi niko nje. Je, wenzangu waliokuwa ndani, hiyo milio, hivyo vinanda, hivyo videge joni mnapoviliza, inakuaje? Ah? Afu kibaba unang'ang'ania bado umetulia, hatukujua unatokea wapi, utakuja kufa ghafla. Tupate kesi ya kwenda polisi, ya kwenda kumtafuta wakili, utatupa mambo mengi na sisi tushachanganyikiwa na maisha yetu. Kwa hiyo hapa ondoka mdogo mdogo.
Oya, kwanza umepata wapi ujasiri wa kumshika hata bega huyo?
Ndio hivyo ndugu yangu. Nilienda paka pale. Nimefika. Simemkuta shangazi yake. Kakata katu katu kunipa mwanangu. Anasema nimuache, nilipompeleka nisiende kumfuata mpaka nisubiri nilioachia mtoto. Kweli naingia akilini ya ndugu yangu.
Unachekesha kweli.
Yaani mbwembwe zote zile ndugu yangu umerudi patupu. Wewe ndio ulisema oh naenda kukiwasha huko narudi na mwanangu. Eh? Wewe ndio unatiaga fujo kwenye shughuli za watu wewe. Leo hii amekwenda kukushinda mtu mmoja.
Mimi niliacha tu, sikutaka shari. Maana ningetaka shari ningempiga, ningempasua, ningeenda polisi ndugu yangu. Nikifungwa hata akiba sina ndani ndugu yangu.
Na
Hata nitetea nani mimi? Alafu cha ajabu, kamtukana mwanangu eti ni mtoto wa haramu. Hivi sasa hapa duniani kweli kuna mtoto wa haramu? Eh? Hapa chini ya jua kweli kuna mtoto wa haramu?
wewe. Na bado na matusi yote hayo ukakaa tu kimya. Yaani ukakaa tu kinyonge.
Akome zuzwa. Umepata hapo ujasiri? Oya, hatuchambi chambi, unajua maneno ninavyokuambia kicha wangu au sio bwana? Oya, mama yake kacheza unapochezaga.
Najua kaka ulianza vizuri tu. Mimi nikajua labda uko upande wangu. Unakuja unanigeuka. Huo msimamo wenu mnauleta sasa hivi, mbona hamjauleta kwa mama? Mama amemleta mtu hapa tuishi naye, ametutambulisha kama baba. Mbona hamkumletea kelele kujifanya nyie vidume? Ila kwa kuwa mnaona mimi mtoto wa kike, alafu mimi last born ndio mnanionea.
Chenchede.
Mimi mpenzi wangu aondoki.
Chenchede. Amekuja mshua hapa Mageto. Yule pale mshua Mageto anauza mazingira ya something kushi, si unajua zile pale wazo wa vibe. Mwendo kasi. Sasa wewe unataka kupinga nini? Ana faida gani huyo mchizi boti? Ana faida gani huyo mchizi boti?
Mimi nasema ali wangu hapa aondoki. Alafu nyie hamna hata aibu. Pengine hata nyie sio watoto wa baba yangu. Hamna hata mmoja aliyefanana na baba, lakini mimi ukiniangalia unamuona baba huyu hapa. Mama niangalie, mimi ndo faraja yako.
Alafu dada yangu nikwambie kitu kimoja. Hiyo kufanana na baba hiyo ndio kuna kupa shida. Yaani ndio kuna kupa mateso. Ndio maana vibaba dula vinang'ang'ania hivi. Vinamaliza sembe dona, chapa jogoo inaisha tu. Sawa, tunapata shida kwenda kununua visembe. Yaani hata mimi nikimuona huyu hapa nakuwa sishibi. Yaani nataka nimekula nikimuona tu njaa. Jamani, tafuta hela dadangu, acha ujinga. Kibaba dula inua majeshi juu kwa juu. Yaani hamna kukaa mama, maliza mchezo huu. Ha? Hii fedhea hii. Yaani mtu kinang'ang'ania ng'ang'ania tu mamangu na muangalia muangalia. Huu mchezo gani anaoleta huu? Mama, maliza, washa moto tuwashe jiko liwake.
So nafikiri mimi nitasema nini? Vidume ndio hivi vishaongea. Hao ndio kaka zako. Hao ndio kaka zako, ndio wenye kauli ya mwisho. Kama washasema jamaa ajichenge, yeye ajichenge. Katafute mbele huko.
Sema nini kichenchede? Shaba juu. Mwenyewe naamini umenipigania mwanzo mwisho. Sema watoto wawili ndo wanaleka gogo. Afu mboyo losukasuka, utaonana maisha street shaba juu.
Aina hiyo mjomba wewe, ashpapi ashpinyo kachoria muogo kubambinyo.
Wewe nini wewe? Shaba juu, shaba juu, hapa juu kwa juu. Lakini shaba juu, shaba juu juu, sinamwagika moto juu.
Utajua yeye.
Ila humu ndani mbona tutaonyeshana?
Kwa hiyo ulivyoona mimi nimeleta faza yako ile pale, ukaona ngoja na mimi nishindane na mama, si ndio? Ukaenda kuzoazoa kijibaba huko ukilete ndani. Yaani kiishi humu ndani, si ndio?
Sasa wewe uliona wapi mtoto wa nyoka akawapaka?
Wifi yako mbona na mdomo mchafu hivi? Yaani yule nasubiri siku aingie kwenye 18 zangu au funue ule mdomo. Hey, mbona chimbuko langu atalijua yule? Sasa sikia ndugu yangu. Maana mimi nimegundua. Wewe umetumia nguvu, mimi naenda kutumia akili. Si unamtaka mtoto wako eh? Unamtaka mwanao eh? Basi nisubiri.
Aya mwenzangu, unatafuta kutumia akili gani? Pale hujulikani, huna lolote pale, unatumia akili gani ya ziada kunizidi mimi niliyemzaa mtoto wangu mwenyewe ukaweze wewe?
Unachekesha kweli ndugu yangu. Mimi mtoto wa mjini, Aluatani, mtaa mzima. Nani asionijua? Basi unamtaka mtoto wako? Eh? Nisubiri.
Watoto wa majini hawana dini wale. Jichekeshe, mimi simo. Tele kitakukuta kitu huko, mimi simo, sijakutuma.
Usijali ndugu yangu, Ndundulu anatia timu hapa.
Haya. Mleta mwanangu sawa.
Ba, mimi naenda kuoga.
Sawa.
Ndo jina lopewa na wazazi wake, mzuri wa sura ila tatizo lake, wanasema amerithi kwa bibi yake, mapenzi kama leo na kaliwa zote, ndo jina lopewa na wazazi wake, mzuri wa sura ila tatizo lake, wanasema amerithi kwa bibi yake, mapenzi kama leo na kaliwa zote.
Ah, mama, Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini meja wa viroja. Mama anavuta bange, mtoto anadanga, mwingine mlevi, tena kutwa mapanga. Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Ah, mama.
Na tabia nzuri, tabia
Wewe Tumbalingala, unafanya nini hapa?
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Nakuuliza wewe unafanya nini?
Matundu haya nilikuwa naangalia ili bati kwa sababu huku ni mali watu, inatakiwa sehemu iwe salama.
Wewe ndio umesimama hapo nyuma ya mlango hapo unasema unatengeneza bati, si ndio? Tumbalingala umelochi. Umeelewa? Huko chooni kuna nani? Kuna nani chooni huko?
Ni kichanchede tu huyu.
Kumbe ulikuwa unapiga chabo eh? Tumbalingala ulikuwa unapiga chabo na kuuliza kwa binti yangu. Siku ile watoto wangu wamesema, nikaona watoto wangu wanafiki nini hawakupendi eh. Kumbe mzee ndio tabia yako, si ndio? Tumbalingala hapo umelocha. Umelocha na sikutetee tena. Wewe hapa unatembea. Naomba uondoke muda huu.
Wewe mzee vipi hapa?
Matundu nilikuwa naangalia matundu jinsi ya kuziba. Huku mali watu kunatakiwa kusiwe na hali kama hii.
Alikuwa anaangalia matundu wapi? Alikuwa anakupiga chabo.
Hey! Ama kweli Mungu amfichi mnafiki. Mimi ndo maana nilimfanyia tu mtego. Na kukuaga nilikuaga hapo nje. Mzee naenda kuoga. Akili haija kucheza tu na nilichomfanyia sasa wala sijavua nguo kuzitundika hapa. Hajashtuka tu alivyokuwa kubwa jinga. Nilikuwa na nguo zangu, hajaona chochote. Nilikuwa tu nataka kumuonyesha, na Mungu amekuonyesha pia wewe mama. Maana siku zote tunakwambia ulibisha, ukamtetea sana huyu kama yeye ndio ulomzaa. Ukaacha kutusikiza sisi uliotuzaa. Huyu ni mzee wa Chabo. Ah, kiko wapi? Leo huyu mambo hadharani.
Yaani umezingua hapa unatembea. Hapa unatembea. Eh? Mimi nilikuonea huruma Tumbalingala. Ulikuwa unahangaika kwa kuangusha una. Nikakwambia hamna noma mzee mwenzangu. Twende nyumbani, tutaenda kuangusha. Eh, mimi nakaa tu na watoto wangu. Yaani nakuleta huko kumbe kuja kuzingua. Aisee hapa unatembea. Futika.
Lakini
Hapo ndo ninapokupendea mamangu. Yaani hapo. Nenda babu, nenda, hutakiwi.
Nyangemba, haya yanazungumzika, tukae chini tuongee. Mengine ya kawaida tu haya.
Eti anazungumzika, nafikiri mimi shoga yangu huyo. Wewe binti yangu nimemzaa mwenyewe. Unataka kuona nini sasa? Kwa hiyo umeona kwa mama mtu bado hujatosheka, unataka kuona kwa binti yangu, si ndio? Wewe futika Tumbalingala. Na vizuri umekuja hivyo hivyo na koti lako ile kama mwendesha bodaboda. Koti halina hata thamani, ona. Mimi nimekustiri mzee mwenzangu. Kumbe umelocha mzee mwenzangu, unazingua kinoma. Tembea. Tembea mzee mwenzangu.
Sasa si uende unashanga shanga nini? Nenda au kusindikize. Bwana wewe nenda kwenu.
Una hata ruhusa kuingia ndani, ondoka.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama yako kaniagiza hapa nije nikufuate. Yupo nani kwani?
Yuko bibi hapo sebleni. Kavuta mibange yake, kalewa kalala.
Mimi hayo hayanihusu. Sasa cha kufanya kachukue vilago vyako tuondoke. Fanya haraka.
Mungu wangu, mwanangu. Hebu niambie, ilikuwaje na umewezaje jamani? Mbona kirahisi?
Nilikwambia kazi zina wenyewe hizi ndugu yangu. Nimefika pale mimi nimetumia akili tu kama nilivyokuambia. Nimemkuta huyu bibie anachota zake vimaji. Nikamwambia aya njoo. Akaja. Na kama unavyojua binti yetu damu yake haijapoa. Nikampangilia, bibie akaelewa, kaingia zake ndani kachukua begi. Ndio sisi hapa tupo tumejaa tele.
Hey, ama kweli. Kwa hiyo na mimi ningetumia njia hiyo ningempata kiurahisi mwanangu.
Na unakumbuka shuka kumekucha.
Sasa atakuwa ameenda wapi jamani mtoto? Ndondoro! We Ndondoro! Ndondoro! Ukutata kananisikia ila kanafanya kusudi. Ndondoro! We Ndondoro! Jamani. Watoto waliozaliwa msimu wa embe wana shida hawa. Ah. We Ndondoro! Ndondoro! Hizi sasa lawama. Watu wenyewe washagoma kutoa mchango. Hakuna donei leo. Mtu kama anti nimeamua anti kama anti nijitutumue, apate hata vijuisi na viandazi, anazurula. Mwisho na mimi nishindwe kukaza ni vile yao yale yale.
Sasa nakushangaa ndugu yangu, wewe unaenda sehemu unatumia nguvu. Nguvu zenyewe huna. Bora hata ungebarikiwa.
Sele inatosha. Si unajua wewe ni udugu wangu kweli kweli jamani. Yote tisa. Sijawahi kupata rafiki mzuri kama wewe na sitokuja kumpata. Unanipambania kwenye majambo yangu. Du.
Kiukweli ndugu yangu tunasaidiana. Hata mimi najua thamani ya uwepo wako ndugu yangu. Na ndio maana hata lilipotokea hili ulivyonielekeza, mimi sikujipinga ndugu yangu. Nikaamua tu ninyooke kama rula. Kwa sababu mimi nikiumwa hapa wewe ndio unakujaga kunisikia, unanifanyia usafi, unanikorogea viuji, unanihimiza nimeze dawa. Yaani utasema tumezaliwa tumbo moja, kumbe aka tumekutana tu maisha ya kimjini mjini ndugu yangu, tunasaidiana kama hivi. Kwa hiyo ndio maana mimi sikupinga.
Ndundu, vipi? Umefanikiwa kuiba hata hati ya nyumba?
Nifanikiwe wapi? Nikisearch mfukoni nakutana na vipisi vya sigara tu.
He? Kwa hiyo mtoto haujaiba hata shilingi 10,000. Yaani pale ulipo wala 100. Sasa faida kukupeleka huko iko wapi jamani?
Jamani.
Mimi nimekosea kuzao.
Ndugu yangu, vitu vingine usimlaumu mtoto.
Yule mama lile buti kapu ya ng'ombe. Usikute hati kaficha mule mule. Huyu mtoto anaiona saa ngapi? Au anaionaje? Nyumba yenyewe ile vivuruge watupu. Ah, ndugu yangu wachi. Kumbe mlitumana, mlipangana ndugu yangu.
Yaani hata kama usinde kujiongeza mwanangu. Ah! Umeniboa.
Sasa sikia ndugu yangu. Aya, kila mtu asambaratike. Nataka nibaki mwenyewe hapa nipate upepo wa nafsi ndugu yangu. Sio kwa kazini uliofanya.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae.
Ingia huko bana.
Aiwe. Pipa na mfuniko. Nitaka nishangae toka lini nyoka kaza genge.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Yaani kaka, hapa unavyoniona nimechoka na kuchanganyikiwa juu. Maana nimemtafuta huyo mwanao, nimemtafuta sehemu zote ambazo nilikuwa nikimuona, leo sijamuona. Na kinachoniumiza roho itakuwa mamake kamchukua, kwa sababu mamake alikuja hapa akanataka amchukue mwanae, mimi ndo nikamng'ang'ania.
Nisikilize Kichenchede nikwambie. Kama mama yake alikuja hapa na akamtaka wewe ukamzuia, na muda huu haijulikani wapi amekwenda mtoto. Kwa mashaka yangu nahisi mama yake atakuwa kaja kumchukua kinyemela nyemela, ameondoka naye nyumbani kwake. Sasa kama amemchukua kwa staili kama hiyo, maana yake tunagombana. Kwa sababu alitakiwa kunipigia simu kwa anakuja kumchukua mtoto. Mara ya kwanza mtoto kamleta hapa bila kuniambia chochote. Narudi hapa Nyangemba ananiambia bwana mtoto kaletwa hapa kaachwa hapa. Oh, huduma upeleki si kitu gani? Haya huduma hapa mimi natoa kwa mama yangu Nyangemba. Nimempa 3000 muda sio mrefu mie. Ili afanye mpango wa chakula. Anamchukua anaondoka naye huko. 3000 yangu mimi Nyangemba atanirudishia yule. Nakuza 3000 yangu atarudishia Nyangemba mie. Ndio maana nasemaje? Kama yeye kamchukua, mimi nakwenda huko huko.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia.